Na mwigizaji hodari Gibson Gathu Mbugua amezikwa katika shamba lake huko Matundura, kaunti ya Nyandarua. Gibson ambaye alikuwa prosecutor kwenye kipindi cha runinga ya KBC Channel 1 cha Vioja Mahakamani ametajwa kuwa kielelezo chema ambaye ameacha sifa katika tasnia ya usanii hapa nchini. Gibson aliaga dunia Alhamisi wiki iliyopita baada ya kukumbwa na matatizo ya figo.
Tumekuja kusherekea maisha yake, tumekuja kushikilia familia.
Mazishi ya heshima kwa shujaa aliyeng'aa kutokana na kazi yake ya kuvutia hapa duniani. Familia, marafiki na waigizaji wenzake walikusanyika kutoa heshima zao za mwisho kwa mtu aliyependa uigizaji.
MD wetu ndio huyo.
Serving the society for 10, for 40 years is not a joke. It is all his adult life he has served KBC.
Na kama ni shahidi, na kuomba utoke nje.
Gathu Mbugua aliyefahamika kwa kutekeleza kazi yake kwa weledi mkubwa kama prosecutor amezikwa. Kwa familia yake, Gibson alikuwa nguzo imara ambaye alitumikia pia mashabiki wake kote duniani.
Poleni familia kwa vita kubwa ambayo mmepigana. Kila mmoja hapa anasema mambo mengi kuhusu Prosecutor kama vile ambavyo tulikuwa tunamjua ya kwamba ni mtu wa aina hii wa aina hii, lakini kwa wengi wetu alikuwa mcheshi, ametufurahisha miaka mingi.
Wacha tuwa celebrate wakati wako hai. Sasa Mzee Gibson hata ukimpea bado saa hii hawezi kuweza, but mama ukimpea dress nzuri, umpee zawadi nzuri na kinywaji na nini, we are going to celebrate our artists when they are alive.
Kwa waigizaji wenzake, Gibson alikuwa kielelezo, mkuzaji wa talanta na mtu ambaye hana mfano wake.
Na kweli Gibu alipokuja yeye na Waruch walicheza ngoma mpaka tulipoenda Ujerumani tukarudi na ushindi. Tulipata ushindi, manake ilikuwa ni kama mashindano, at the same time ilikuwa ni festival. Na kutoka hapo Gib hakurudi tena kuachana na sisi. Tukaendelea tukaunda Darubini, tukazunguka Kenya mzima.
Ningependa kusema is about the national government, starting with our director of culture, Dr. Langat. Amewalk na sisi hii safari ambayo haijakuwa rahisi. He has been with us wakati wote ambao Gibson amekuwa mgonjwa, ametembea na sisi na ametenda jinsi a director of culture anafaa kufanya.
Kwa miongo kadhaa, Gibson aliburudisha mashabiki wake huku wakikabiliana na ugonjwa wa kisukari. Baadaye aliomba figo kutoka kwa bintiye. Gibson ambaye aliaga dunia akiwa na umri wa miaka 63 amemwacha mjane na watoto watatu. Huku Wakenya wakiomboleza, hali kadhalika kusherekea maisha ya gwiji stadi ngalacha mahiri Gibson Gathu Mbugua, ni dhahiri shairi kwamba pengo aliloliacha katika tasnia ya uigizaji litachukua muda mrefu kuliziba. Ama kweli kifo cha Gibson Gathu ni pigo nchini Kenya. Timothy Kipnusu, Darubini, Nairobi.